Chama cha watumishi wa serikali za mtaa Tanzania TALGWU kimewataka wakurugenzi wa halmashauri kuzingatia maelekezo ya Rais ya kutowahamisha wafanyakazi bila kuwapa stahiki zao. Akizungumza katika kikao cha 10 cha kamati tendaji, katibu wa TALGWU mkoa wa Mwanza Audeti Stefano amewataja watumishi ambao wamerudishwa kazini na Rais, lakini bado kuna changamoto ya kupata stahiki zao kwa wakati.
Sisi kama chama cha wafanyakazi kuendelea kuikumbusha serikali itoe barua ya agizo kwa waajiri kuhakikisha wanaandika barua za kuwapandisha madaraja watumishi waliokuwa kwenye bajeti hizo nilizozitaja. Na napongeza Mheshimiwa Rais, alitoa msisitizo katika Mei Mosi ya mwaka huu kwamba kabla ya kufika mwezi wa 7 watumishi wanaotakiwa kupanda madaraja promotion watakuwa wamepata promotion zao. Hivyo basi kwa muda wa kikao hiki mwafaka tumeona hatuna budi kuwakumbusha waajiri pamoja na serikali kuweka msisitizo wa kuandika barua ya kuwaelekeza waajiri. Pia watumishi wana kilio cha muda mrefu cha waajiri kuwa wanawahamisha pasipo kuwalipa fedha zao za uhamisho. Na Mheshimiwa Rais katika Mei Mosi ya mwaka 2017 alitoa agizo la waajiri kuwa wanawalipa waajiri watumishi wao fedha za uhamisho. Halijatekelezwa, maana bado tunaendelea kupata malalamiko. Sambamba na Mei Mosi ya mwaka huu amesisitiza na akasema sasa ni onyo la mwisho, kwamba ni onyo la mwisho la kuhakikisha kwamba waajiri wasiweze kuwahamisha watumishi pasipo kuwapa stahiki zao.
Naye mjumbe wa kamati tendaji TALGWU mkoa wa Mwanza Mapambano Msaki amesema kilio cha wafanyakazi wengi ni hali ya baadhi ya waajiri kuendelea na uhamishaji bila kulipa stahiki zao kwa wakati, hivyo bado wanapokea malalamiko mengi kutoka kwa wafanyakazi.
Changamoto tulizonazo kama watumishi, sisi tunazo changamoto nyingi, miongoni ikiwa ni kupandishwa madaraja kwa watumishi kwa wakati, lakini ongezeko la mshahara, na jambo jingine kubwa sana ni lile la kuhamisha watumishi kwenye maeneo pasipo kuwalipa fedha za uhamisho. Ni jambo ambalo limekuwepo kwa wafanyakazi kwa muda mrefu na ni kilio cha watumishi wengi. Lakini kwa hivi karibuni kuanzia na Mei Mosi ya mwaka jana na mwaka huu pia, Mheshimiwa Rais amesisitiza kwamba waajiri wasihamishe watumishi mpaka pale watakapokuwa wameandaa stahiki zao za uhamisho. Lakini kuna baadhi ya waajiri mpaka sasa wanaendelea kuhamisha watu pasipo kuwalipa stahiki zao. Ushahidi huo tunao, na mimi mwenyewe nikiwa miongoni mwa hao ambao wameweza kuhamishwa, lakini mpaka sasa sijawahi kulipwa nini hiyo fedha. Nimeendelea kufuatilia. Kwa hiyo kwa hili mimi ningesisitiza waajiri wote, hebu tuunge mkono kauli ya Rais, tuweze kutimiza azma ya Mheshimiwa Rais.
Kwa upande wake mjumbe Baraza Kuu Taifa mkoa wa Mwanza Johnson Muyombia amesema walipoteza ada pamoja na utendaji kushuka.
Kwa watumishi wetu, hasa wale ambao walikuwa wameondolewa kwa sababu ya ukosefu wa vyeti vile vya darasa la saba, kwanza walikuwa na changamoto hasa kwa hao watumishi wenyewe, kisaikolojia, kiuchumi, pia hata kijamii, kwamba walikuwa kazini ghafla wanaondolewa kwa sababu hawana vyeti vya darasa la saba au waliajiriwa na vyeti hivyo vya darasa la saba. Kwa hiyo sisi kama chama pia tulipata pengo kubwa sana. Changamoto kubwa tuliyokumbana nayo kama chama ni ile ada ambayo inakatwa kwa mtumishi kuchangia kwenye mfuko wa chama, kwa kweli ilipungua, lakini pia tulipoteza wanachama kwa kipindi hicho wakati wakiwa wamesimamishwa, na pia kwa mkoa hata wa Mwanza tulikuwa nao katika halmashauri zetu za wilaya hizi 8 za mkoa wa Mwanza. Unakuta hata utendaji kwenye matawi yetu ya chama tulikuwa na wanachama wachache sana.
Chama cha TALGWU kipo kwa mujibu wa sheria na kina wanachama 3521 katika mkoa wa Mwanza na zaidi ya wanachama 63,000 nchi nzima, ambapo serikali imewarejesha kazini wafanyakazi 167 mkoani Mwanza waliokuwa wameondolewa kazini, wengi wao wakiwa ni watendaji wa vijiji na watumishi wa afya. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Johari Shani wa MCL Digital.